Niaba ya Jackson Kangoye tumekuja kukabidhi ahadi ya mabati aliyotoa siku ya msiba wa ndugu yetu Kisanta aliyepata ajali ya gari. Tumekuja kukabidhi mabati haya kwenye familia hii. Jack aliahidi mabati haya msibani. Nyumba hii alikuwa anajengewa mama yetu, lakini aliyekuwa tumaini kubwa la kufanya kazi hii ni ambaye ametangulia mbele ya haki, ndugu yetu Kisanta. Lakini Jack alisema na yeye vile vile ni kijana wa huyu mama, ataendelea kuisaidia familia hii. Akatoa ahadi ya mabati. Tumekuja kukabidhi mabati 64. Nyumba hii ilikuwa inatakiwa kuwa na bati 55, lakini tumekabidhi bati 64, isiye kaitwa pungufu mabati aina yote. Mama, tunakabidhi mabati haya, Mungu akutie nguvu na moyo wa faraja. Lakini kama mnavyojua, Jack alikuwa na nia ya dhati kabisa ya kugombea ubunge kwenye jimbo hili. Alichukua fomu kupitia chama cha ACT Wazalendo, akateuliwa kugombea, lakini baadaye ikatiwa rufaa. Rufaa ile ikatupiliwa mbali, baadaye wakakata rufaa nyingine kwenda INEC. INEC waliamua kutupilia rufaa ile kumuondoa bila sababu za msingi. Lakini pamoja na kuondolewa kwake, sisi tunasema bado ana ndoto za kuwatumikia wananchi wa Tarime. Na ndio maana hata baada ya kuwa ameondolewa akasema atatimiza ahadi zote ambazo alikuwa ameahidi kwa wananchi wa Tarime. Kwa hiyo tunasema wananchi wa Tarime wasivunjike moyo, bado Jack ataendelea kuwatumikia, ataendelea kusaidia jamii ya Tarime. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, kwa siku ya leo watu walikuwa wanasema, wanauliza mabati yako wapi, mabati yako wapi? Mabati tumeyakabidhi. Kwa hiyo niseme nawashukuruni sana tena sana. Lakini vile vile mimi niwashukuru watu wa Tarime kwa kututia nguvu, kuonesha msimamo wao wa dhati kwamba walikuwa wanamhitaji Jackson kama kipenzi chao. Lakini kiukweli ni dhuluma imetendeka. Hii ni dhuluma ambayo kiukweli haihitaji kuvumiliwa. Kiukweli sheria za uchaguzi sio rafiki, kwa sababu ukienda kuangalia msimamizi wa uchaguzi wa awali, kanuni aliyoitumia ndio kanuni inayotumika INEC. Ukienda kuangalia pingamizi la Jackson na pingamizi la Esther, pingamizi la Jackson lilikuwa lina mashiko na lilikuwa limeshiba. Lakini kwa kuwa ni chama tawala wameamua kutumia nguvu, basi sisi tunasema iko siku Mwenyezi Mungu atafungua milango kupitia njia nyingine. Na Mungu huyu wa sasa naamini dhuluma hii haitaendelea. Itafika siku, itafika kikomo chake. Nashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Jamani, kwa kweli mimi nikiwa kama mzazi wa Kisanta ninashukuru tena nashukuru sana, ila sina cha kuwalipa, Mungu atawalipa. Jackson Kangoye abarikiwe, Mungu amfungulie neema. Ninashukuru sana sana sana, amenitia nguvu na amenipa moyo, amenifariji kwa moyo mmoja. Asanteni, yangu ni hayo tu.
Asante.
Nashukuru sana jopo la Mheshimiwa Jackson Kangoye na wengine wote walioshiriki kutushika mkono. Lakini kwa hiki alichokifanya kwa mama mkwe wangu na kwa kuguswa kunyanyua sehemu ya mume wangu aliyokuwa ameanzisha kuikamilisha, namshukuru sana. Mungu amtie nguvu. Najua hizi ni harakati tu, atampambania, atafika malengo yake aliyopanga kufika, atafika. Mwenyezi Mungu ambariki, awe na ushirikiano huo huo, atushike mkono hivyo hivyo kama alivyotushika, asituachie nyuma kwa vile tumeachwa.
Ahadi ambayo Jackson Kangoye aliitoa nahisi imeishafika na imepokelewa. Lakini tuwaambie Watanzania na Wanatarime kwamba mtu akishatoa ahadi, Jackson hana siasa zile za kona kona wala ahadi za chenga chenga. Ahadi zake akitoa ahadi huwa hajalishi kwamba yuko kwenye nafasi au ameongolewa kwenye nafasi, ahadi zake huwa zinatimia. Na huo mimi nataka tu niwaambie jambo moja kwamba Jackson Kangoye, ukitaka kujua jinsi gani wanampenda, fungua moyo wa mtu. Ingekuwa moyo wa mtu unaonekana, ndio ungejua watu Tarime wanampenda Jackson. Na kwa hichi anachokifanya na ushirikiano wanaofanya, ipo siku Mungu atamfungulia lami ambayo haina vikwaruzo wala mabamsi, na ndoto yake itatimia.